At this point tunaweza kusema kwamba ni vita sasa kati ya wamiliki wa radio stations zinazofanya vizuri hapa Tanzania, na vita kubwa zaidi imebaki kuwa ni kati ya Wasafi FM na EFM, na naongea hapa kuhusiana na mabosi wenyewe, EFM akisimama Majay, alafu Wasafi FM akisimama Diamond Platnumz. It's official. Jumanne hii imethibitishwa rasmi kwamba Diamond Platnumz amefanikiwa kuibomoa himaya ya show ya asubuhi pale EFM kwa kumchukua tena Maulidi Kitenge, lakini kwa kumchukua kwa mara ya kwanza Gerald Hando. Wafahamu kwamba hii ilikuwa ni duo ambayo inafanya vizuri sana asubuhi pale, hasa katika namna walivyokuwa wanachagiza usomaji wa magazeti. Lakini tunafahamu vile vile level, uelewa na kufikiria vitu vizito na kunyambua vitu ambavyo ni vigumu alionao Gerald Hando. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Diamond Platnumz amelamba karata dume. So it's official, wao wenyewe wameshare hii habari. Tukianza na Maulidi Kitenge, ameshare hii teaser ambayo inamuonesha mtangazaji Zembwela akiwa amekaa sitting room pale akisoma magazeti, then anaingia studio, alafu wakati anaendelea kuongea Maulidi Kitenge anaingia tena, kuwa ni surprise pale, wanakumbatiana kwamba tayari partner wake, partner in crime katika namna ya kuchagiza vile vile kwenye magazeti amerejea tena baada ya kuwa ameondoka katika station hiyo. So Maulidi Kitenge ameandika rasmi ndani ya Wasafi FM, karibuni wafalme wa asubuhi Kitenge na Hando. Thamani ya sikio lako inaongezeka kuanzia leo Aprili 19, 2023 kupitia 88.9 Wasafi FM, kwa sababu umetupa wajibu wa kukupa kilicho bora. Tunavuka level za ubora kwa kukuanzishia siku na sauti za mamlaka kutoka kwa Maulidi Kitenge na Gerald Hando na baraka za Beberu Zembwela kupitia mic za Wasafi FM. Rasmi karibuni Chumvi na King Mende. Tupo live. I think hii ni caption ambayo ame copy tu kwenye page ya Wasafi. Comments za watu mbalimbali, kaka Kitenge umefanya jambo la maana sana kuondoka ile radio EFM ya mchongo, ilikuwa inavunja heshima yako sana. Unakaa na wachambuzi wanashambulia watu kwa manufaa yao hasa. Okay, huyu jamaa ameenda personal zaidi, lakini I think ni shabiki wa Wasafi. Hakuna kitu kilichotufurahisha wananchi kama hiki alichokifanya Diamond. Wacha abakie Jemedari Saidi na wale, unaona hawa ni mashabiki kindaki ndaki wa Wasafi ambao hii kwao imekuwa ni habari njema sana kuona kwamba Maulidi Kitenge amerejea tena Wasafi FM. Kwa upande wake Gerald Hando naye ameshare picha akitabasamu hapa, ameshare pia ile video na akaweka hii hapa picha akiwa studio, piga koti lake hapa akiandika Mfalme Mende, ufalme wa show za asubuhi upo mikononi mwa King Mende, rasmi ndani ya kituo cha kituo bora. Of course hizi ni caption ambazo wamezitoa kutoka kwenye page official Wasafi. Kwa hiyo it's official now kwamba Gerald Hando pamoja na Maulidi Kitenge wameingia katika show ya asubuhi ya Wasafi FM. So hii ina maana gani katika tasnia ya habari? Hii ina maana kwamba sasa ni ule mwendelezo wa zile vita, kuna wakati vilikuwa vimesimama, sasa vita vinaendelea kuvuma kwa kasi kweli kweli. Na tunaona hapa hivi juzi tu tuliona jinsi ambavyo Majay vile vile alifanikiwa kubomoa ile show ya Jumapili ya gospel pale Wasafi FM baada ya kuwachukua Lilian Mwasha pamoja na Masanja Mkandamizaji, ambao sasa wao wamekwenda kuanzisha show nyingine ambayo ni powerful sana kama uliona last Sunday, inaitwa Church on Fire, wakiwa wamemchukua pia mchungaji Hananja. Lakini tayari kwa upande huo kwa Wasafi tayari kashaziba pengo, kwa sababu tumeona wametambulishwa japo hawajaanza rasmi. Tuliona wametambulishwa Christina Shusho atakuwa ni host pale, lakini pia Sima Ndevu na jamaa mwingine watakuwa na host pale ile show pale Wasafi FM. Kwa upande huo hapo pengo lishazibwa, lakini hiyo ina maana kwamba hivi vita vya kuchukuliana watu vitaendelea kama kawaida, na ni faida kwa watangazaji nguli, watangazaji ambao wana uwezo. So hapo ndipo ambapo talent matters, influence matters, yani ushawishi na uwezo wa kuvuta wasikilizaji una maana kubwa sana kwenye radio, kwenye tasnia ya radio. Mmiliki anapofahamu kwamba huyu ni mtangazaji ambaye ni popular na anavutia si tu wasikilizaji au watazamaji kama ni TV, lakini vile vile anavutia makampuni ya kuweka pesa, sababu makampuni vile vile yanadhamini vipindi yakiangalia nani yupo katika ile station, nani ana host hiyo show, kwa maana wana uhakika kwamba hii ni show ambayo ina wasikilizaji wengi kutokana na influence aliyonayo. Kwa hiyo kwa upande wa Gerald ameshathibitisha tangu alipokuwa Power Breakfast ya Clouds FM kwamba ni mtu mzuri sana katika kutetea hoja, kujenga hoja na kuongea vitu ambavyo ni complex, au sio? Kwake yeye hiyo ni kitu ambacho amejizolea umaarufu tangu alipokuwa Power Breakfast ya Clouds FM, alipokwenda Joto la Asubuhi EFM, ameonyesha ule uwezo wa kudadavua vitu fulani vizito katika lugha rahisi na mtu akaelewa. Kwa hiyo huyu maana yake ni kwamba tayari ana ile influence, ana ushawishi wa kuwavutia watu kumsikiliza kama mtu anataka kuelewa vitu complex, au sio? Lakini kwa upande wa Maulidi Kitenge tunafahamu yeye vile vile, pamoja na kwamba ni nguli sana katika upande wa michezo, yeye kwenye ile sekta ya uchambuzi wa magazeti amekuwa akiongeza ile chachu ya kuweka humor, kuweka utani katika presentation ya magazeti. Kwa hiyo huu ni ubora mwingine ambao aliuongezea baada ya kuondoka Radio 1 na kwenda EFM kuanzisha ile radio, then akaenda Wasafi, Wasafi akarejea tena EFM na then sasa hivi amerejea Wasafi. Kwa hiyo ana hiyo quality ya uwezo wa kusoma magazeti katika mtazamo ambao ni wa kufurahisha ama wa ucheshi. Na sasa imekuwa ni triple impact kwa sababu Gerald vile vile alikuwa ameivana vizuri sana na Maulidi Kitenge katika huo utani wa kusoma magazeti. Wanatengeneza kama skits, vi comedy fulani ambavyo vimekuwa vikienda viral mtandaoni. Lakini pia tunajua uwezo wa Zembwela katika kuweka huo utani vile vile. Kwa hiyo sasa hivi wapo watatu. Can you imagine how powerful it is kuweza kupata hao wote watatu kwenye chumba kimoja? This is amazing kwa upande wa Diamond na Wasafi kuweza kuchukua, kuongeza hii nguvu ya watu wawili na kumuongezea nguvu Zembwela ambaye uwezo wake unafahamika vizuri. So kwa upande wa EFM ndo hivyo, sio kwamba show imekufa, inaendelea kwa sababu watangazaji waliosalia ni pamoja na Musa Kipanya, Irene Kilenga pamoja na Swebe Santana. Wao wameendelea show hii asubuhi. Nimepitia katika page hapa, naona tayari mashabiki wameshavamia page hiyo wakiweka kebehi pale. Kwa mfano unasema Diamond 3 Majizo 2 #WCB. Mwingine anasema Musa Kipanya hana furaha kabisa, bora nikasikilize tu Wasafi, usomaji gani huo magazeti kama taarifa ya habari. Ese Maulidi baba nakuja. Mwingine anasema Diamond 4 Majizo 0. Hii inaitwa kupurua, yani EFM ni hivyo, anasema hivyo. Mwingine anasema mtu kapigwa na kitu kizito, pole kijana, umebaki peke yako. Hapa kwa anasoma magazeti Musa Kipanya. Kwa hiyo umeona kwamba mashabiki hii kitu wanaifuatilia sana. Ni kitu kizuri kwa upande wa hizi radio mbili, kwa sababu tayari attention imehamia Wasafi kwa maana ya show yao sasa hivi ya asubuhi imepata nguvu, lakini pia huku kwingine kuna joto la asubuhi, attention ipo, watu wakienda kuangalia, je, wanaendeleaje hawa. Kwa upande mmoja, pamoja na kwamba Wasafi imepata ushindi katika kuchukua hivi vichwa viwili, lakini bado kuna attention itabakia huku watu wakitaka kujua nini ambacho wanakifanya. Lakini tuongee sasa in general kwenye vipindi vya asubuhi kwa radio station Tanzania inakuwaje? Kwa sasa hivi tumeshaona kwamba Wasafi FM ndio hivyo, kuna triple threat ambapo ni Zembwela, Gerald Hando pamoja na Maulidi Kitenge, lakini pia na wale wengine kina Zungu, Dakota wanaoendelea kwenye ile show, bila shaka watakuwa wana chip in na kuendelea kuipa nguvu ile show. Lakini kwa hawa jamaa wawili kuingia pale, wameifanya hii show ya asubuhi ya Wasafi kuwa very powerful kwa sasa. Kwa upande wa EFM joto la asubuhi bado ndo tumeona kwamba Musa Kipanya, Irene Kilenga na Swebe wakiendelea kuishika hapo. Tukirudi Clouds ambao wamekuwa tuseme wafalme wa muda mrefu sana wa show za asubuhi, breakfast show, wakiwa na Power Breakfast. So kule kuna DJ Feti, Masudi Kipanya pamoja na Caesar, au sio? Na wengine ambao wamekuwa wakiingia na kutoka. Wao upande huo wako vizuri kwa muda mrefu, lakini kwa sasa kwa hii addition ya Wasafi kuwapata hao jamaa wawili, tayari naamini kwamba kuna namna watachukuliwa baadhi ya wasikilizaji, japo naamini kwamba ushindani wote sasa utakuwa ni mkubwa sana katika show hizi za asubuhi. Naamini pia huko mbele ya safari kuna surprise nyingi ambazo zitazidi kufanywa, lakini kuna tetesi vile vile kama ambavyo nafahamu sasa, we don't work on rumors, lakini tetesi zingine zinazosemwa ni kwamba si tu kwamba Diamond Platnumz amewachukua Gerald pamoja na Maulidi Kitenge, pia kuna tetesi kwamba Oscar Oscar ambaye tunafahamu ni mchambuzi wa michezo, naye pia amechukuliwa miongoni mwa watu ambao wamechukuliwa pale. So kama ni kweli, we will see that. Lakini pia bado maswali mengine yamebaki upande wa show za vijana. Hatujui B Dozen naye inasemekana kwamba EFM anaondoka.
Tetesi ni kwamba anakwenda Clouds, anarudi Clouds kule alikokulia na umaarufu alikopatia. Jonijo sijui anakwenda wapi, lakini hawa show yao ile ya usiku haisikiki tena kwa sasa, kama haipo. Kwa wao vile vile tunasubiri kujua nini ambacho kitatokea kwa upande wao. Mambo ndio yako hivyo kwa upande wa wamiliki sasa wa hizi radio stations. Kila mmoja sasa anacheza karata yake vyema kabisa kuhakikisha kwamba waliobakia wanakuwa happy ili wasije kurubuniwa kuondoka tena. Lakini hii hamahama ni ya kawaida na inaongeza chachu na ushindani mkubwa wa radio stations. We need this kind of things kwa sababu kwa sisi watu wa media tunafurahi sana kuona kwamba tuna thamani hii ambayo tunaiona kwa sasa, au sio? Kwa wengine ambao ni talented, ambao labda wapo katika sehemu ambazo haziwajali, hii ni sehemu ya wao vile vile kunufaika in the future, kwa maana ya kwamba zile redio zinapobomolewa wanaanza kuangalia wapi kwingine pa kubomoa ambapo kuna watu wazuri zaidi wa kuwachukua na kuleta kuziba gaps. Kuna watu wengi sana ambao naamini pia wapo katika radio ambazo hatuzizungumzi ama hazizungumzii sana, lakini ni wazuri ambao wanaweza kuja kuziba pengo la hizi stations zinapokuwa zinabomolewa kama hivyo. Niambie kitu gani ambacho umekiona, nini maoni yako katika hii yote iliyotokea katika huku kuchukuliana kwa watangazaji, hasa kwa EFM pamoja na Wasafi FM?
Nikuulize swali. Nina swali moja ambalo ningependa sana unijibu na pengine na watu wengi wangependa kusikia pia maoni yako. Kuna wale watu ambao wana talent sana za utangazaji na wana fight kupata stations kubwa kubwa kama hizo, Clouds, Wasafi, EFM, lakini hawapati. Ni kutokana na hawa watu hawa ambao wana ushawishi mkubwa sana. Wanatamani sana kutoboa na unamuona kabisa ise huyu jamaa anatangaza vizuri na ana details, ana yani hivyo, lakini wanakosa nafasi kama hizi na wapo tu wanaendelea kuhaswa. Unazungumziaje kuhusu hilo?
Swali zuri sana Baby Sky, lakini kwanza nataka nikupe hii hapa. Kuna mtandao halafu kuna mtandao Super Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Lakini hebu ngoja nikwambie sasa. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwenye kiwango chini ya shilingi 50,000. Na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi 15% ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao. Na sasa tukuwa shapata maneno mazuri toka Vodacom, hebu nijibu swali la Baby Sky. Kiukweli ni changamoto kwao kwa sababu stations zinataka watu wenye ushawishi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba redio zinaleta watu ambao wana ushawishi, wana umaarufu tayari, kwa sababu it's easy kuuza vipindi vyao. Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye hajulikani kabisa, aba followers alionao Instagram na kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi hivi vitu vinaenda pamoja. Je, ukoje kwenye mitandao ya kijamii? Una namba ya kutosha kuweza kuleta watu wakakusikiliza? Hakuna namna, ni kwamba waendelee kupambana. Ukiangalia hawa watu experience ambao wanayo ni kubwa kuliko watu wengi sana. Maulidi Kitenge, mimi nimeanza kumsikiliza radio akiwa Radio 1 kipindi ambacho sijui hata kama nitakuja kuwa kwenye media, au sio? So he has that experience ambao ni kubwa sana, ambao ameitengeneza kwa muda mrefu. Anastahili kwa sasa kuweza kulipwa pesa nyingi na kugombaniwa hivi kwa sababu ana hiyo experience na tayari ashajenga jina lake, brand yake ni kubwa. Gerald Hando nimesema kwamba moja kati ya watu ambao wanajenga hoja, ukimsikia akiongelea jambo ambalo ni complex, gumu, analiongelea vizuri. Kwa hiyo kwa hawa vijana ambao wanatafuta nafasi waendelee kupambana. Itawachukua muda mrefu kuweza kufika katika level ya kugombaniwa hivi na wao. Ni kuchukua muda kutengeneza brand, ongeza followers wako Instagram na kwenye hasa Instagram ndio inaangaliwa zaidi, na kuendelea kufanya vizuri hapo ulipo. Maybe in 5 years au hata 10 years later unaweza ukaingia pia kwenye hizo level, kwa sababu experience matters, lakini pia brand umeijengaje. Kwa hiyo waendelee kuangalia nyayo za hawa watu na kuwa unique na kufanya vizuri zaidi, lakini sio hiki kitu ambacho kinatokea. Ni ngumu sana kwa mtangazaji mchanga kupewa hii attention, sababu hata watazamaji na wasikilizaji wanawapenda hawa watu ambao tayari washawazoea. Wanasema ukimsikiliza mtu anakutengenezea kumbukumbu, imani fulani. Kama mimi kwa mfano, kuna watu ambao walinisikiliza RFA kitambo, So mpaka leo wana hiyo hamu ya kunisikia kwa sababu they know me. Kuna kumbukumbu niliwawekea katika maisha yao, unaona. So hiyo yote nimeijenga kwa muda mrefu, na hao wengine ambao ni watangazaji wachanga wavumilie, hawawezi pata hii attention kama sasa, lakini kipindi kijacho waendelee kukaza, wanaweza wakapata pia.
Na asante kwa kunijibia swali langu.
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo mimi tu niseme waendelee kupambana.
Yeah, endelee kupambana, yeah. Itakuja. Sio rahisi, lakini waendelee kupambana.
Yeah.
Kwa sababu imagine Zungu kwa mfano ambaye alikuwa kwenye ile show, anajisikiaje? Kwake yeye kama ni muelewa, anajua kabisa kwamba my time will come na mimi nitakuwa na hiyo power ya kuweza kufikiriwa hivyo, kwa sababu kama wameletwa watu katika show nilikuwa naifanya mimi, maana yake ilipwaya.
Yeah.
So imebidi bosi aingie mfukoni kuchukua watu wazito kuweza kuipush show iweze kufanya vizuri zaidi.
Yes.
Kwa hiyo wasijisikie vibaya waliokuwa replaced pale, au kama hawako replaced watawekwa kufanya vitu vidogo vidogo, lakini naamini kwamba wao pia wana mchango mkubwa. Lakini kuweza kuletwa kwa hawa watu maana yake ni kwamba hata nyinyi wenyewe pia mtaonekana humo, kwa sababu tayari sasa hivi show itakuwa imepata attention kubwa zaidi, because these guys wanavutia watu wengi.
Aya, asante.
Hiyo nilikuwa ni Baby Sky ataka kuniuliza swali. Kama wewe pia una swali jingine ungependa kuuliza hapa, let me know, nisikie unasemaje kuhusiana na hilo. Lakini hicho ndicho ambacho kimetokea. Kuna mengi ambayo bila shaka atatokea in the future, kwa sababu kuna show kama ile show ya jioni ya Wasafi, bila shaka na yenyewe labda watataka waiboreshe zaidi, kuongeza watu ambao pia watakuwa influential kama hivi, na show zingine zitakazokuwa zinafikiriwa kuboreshwa hivyo. Niambie katika sehemu ya comment mtazamo wako ni upi.